Bwana, ligi kuu ya Tanzania bara imeendelea, mchezo mmoja umepigwa, umemalizika muda mchache uliopita, ambapo Tanzania Prison, Yanga na Tanzania Prison, na mchezo umemalizika kwa kutoka suluhu. Hakuna mbabe aliopatikana, hivyo pointi moja imeenda bodi ya ligi, pointi moja wamechukua Tanzania Prison, pointi moja wamechukua Yanga. Mwakani tuweke kanuni bwana, bodi ya ligi mnakaa kwenye msimamo, mnaweza mkawa mabingwa wenyewe Alomasa.
Nimeipenda hiyo. Pointi moja imeenda.
Mwakani na bodi ya ligi mpo kwenye msimamo na nyinyi mnajiweka pale, mnaweza mkawa mabingwa wenyewe, zile zile moja moja kwenye msimamo.
Wanakota zinazobaki zile.
Zinazobaki.
Alafu baadaye utakuta baadaye wakaamua sasa kuzigawia, wakaamua.
Nani wakumpa?
Nani wa kumpa sasa? Bwana, mechi imemalizika kwa suluhu, lakini Yanga walikuwa na nafasi pengine ya kupata matokeo. Mkwaju wa penalty walipata, ingawa bado penalty sio goli, ila ni asilimia kubwa ya goli. Akapewa mzee wa kutetema Mayele akapaisha. Lakini ukiangalia mazingira yanaonekana wakati penalty inatokea, yule Shabani Jumaa akashajiandaa anataka mpira wake.
Na alikuwa amejiandaa kwenda kupiga.
Ntiba Zonkiza akachukua ule mpira akaambia, bwana subiri, tumpe mzee wa kutetema.
Kampa Mayele Fisto.
Mzee wa kutetema akapaisha.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya. Ila lakini wakati mwingine lazima mjiulize, mnataka ubingwa au mnataka kutoa mfungaji bora?
Na wasiwasi wakati mwingine na wasiwasi wakati mwingine unakuja, inaweza ikawa bahati mbaya kweli kimchezo,
Hayo yote maswali muwe nayo.
Bahati mbaya.
lakini utaratibu wa timu ukoje? Mpigaji ni nani? Unajua kuna wakati wachezaji wajisahau, wanakuwa mashabiki pia. Wanakuwa mashabiki wa mchezaji mwenzao. Sio, umenielewa? Inakuja kuleta athari kwa timu. Kwa sababu ukiangalia body language ya Mayele, alikuwa anaondoka katika eneo la penalty box.
Kabisa. Alijua hili sio jukumu langu.
Sio jukumu lake. Lakini kitendo cha Ntiba
Kumpa mpira.
kumpa mpira, manake mimi niendelee, lakini Shabani alikuwa kwenye box pale na alikuwa anajiandaa.
Akaona niendelee. Anajiandaa.
Lakini anasema penalty wakati mwingine
Sasa ndo nakwambiaje, unasikia Edgar?
angefunga tungekuwa tunazungumza mengine.
Yaani juzi
Kitu kingine.
Lakini hatuzuii pia kuzungumzia scenario upande wa pili kwamba mpigaji yupo, utaratibu upo, basi utaratibu ufuatwe.
ndo nakwambiaje? Juzi tunaona Man U yule Bruno, Ronaldo yuko ndani na kila mtu anajua kwamba yule ndo master. Bruno kachukua gozi, watu wakamwachia, akalipiga nje. Akaja tena game nyingine ya pili.
Kaja pili
Wakati Ronaldo ndo master yuko.
Yaani
kapiga nini Cristiano.
alipiga Cristiano wakati hayupo. Akaweka.
Hiyo si ilikuwa mechi na Arsenal.
Kuna mechi nyingine tena juzi hapa na Brentford.
Na Brentford akapiga Cristiano.
Kabla ya Brentford mechi ya nyuma yake akapiga tena nje Bruno. Mechi na Arsenal.
Arsenal alitoa nje.
Na Arsenal ndo walipoteza.
Iliyofuata na Brentford akachukua Cristiano mwenye magoli yake.
Akachukua Cristiano
Kimkaswa Didier Drogba na Frank Lampard.
na Lampard.
Drogba anataka kiatu, Lampard anasema utaratibu wa timu lazima uzingatiwe. Achukua mpira wake, mimi ndo mpigaji.
Tafuta namna ya kufunga magoli. Hii ni kazi yangu mimi.
Tafuta namna yako nyingine ya kufunga magoli.
Tafuta njia nyingine. Hii ni kazi yangu mimi.
Hii ni kazi ambayo ni utaratibu wa timu. Kweli?
Yeah.
Umeona baadaye Drogba akasema hapana, ni utaratibu lazima uheshimiwe.
Uheshimike.
Yes.
Kwa hiyo lakini mchezo umemalizika.
Tuwapongeze pia Tanzania Prisons.
Of course na Prison wamecheza kwa game plan yao walioingia nayo, waliwaheshimu Yanga.
Game plan ya leo. Kwa discipline hali ya juu sana. Yes.
Walicheza vizuri, wamepata pointi moja, warudi wakajipange kwa sababu bado wako kwenye hali mbaya Tanzania Prison, kwa sababu kwenye msimamo walikuwa wako nafasi moja kutoka chini ya 15.
Sana. Sana. Nafasi ya 15. Na cha kushangaza wanashika nafasi ya 15 nyuma ya Mbeya Kwanza ambao wanashika na mkia Mbeya Kwanza.
Mechi ngumu hizo.
Mbeya Kwanza ndo wa mwisho.
Wa mwisho.
Wamemshusha Ruvu Shooting.
Amemshusha Ruvu Shooting.
Sasa hivi Prison yuko watatu kutoka chini.
Wa tatu kutoka chini.
Watatu kutoka chini kwa pointi moja ya leo.
Yeah.
Lakini kuelekea katika mechi ya leo ndio timu ambayo ilikuwa inaongozwa kwa kufungwa michezo mingi kuliko
Kwa pointi moja ya leo.
Prison, yes.
hata yule ambaye anashika mkia kabisa.
Mkia.
Yeah.
Wana rekodi ya kufungwa michezo mingi.
Michezo 12 kama sijakosea.
Kwa ameingia kwenye eneo la playoff
Ya
La
sasa.
playoffs.
playoff.
Yes, yeah.
Michezo bado 8.
Michezo bado Prison ana 7. Prison,
Michezo 7.
7. Ndo ile 8 ndio ilikuwa weekend hii wanaanza kuipangua sasa kwenda 7.
yeah, Prison bado 7. Yeah, wenzake, yeah.
Wenzake bado ana 8.
Wenzake wana 8.
Kwa hiyo tuangalie lolote linaweza likatokea.
Yeah, kabisa, kabisa.
Likatokea.
Lakini ligi hiyo itaendelea tena kesho, mchezo mmoja utachezwa pale uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo Mbeya City wao watawakaribisha Azam FC. Mwanamichezo jirani Mtembezi kutoka pale Mbeya, yeye anakuja na taarifa zaidi juu ya maandalizi ya mchezo huu.
Baada ya kupoteza mchezo wao dhidi ya wakatamiwa Mtibwa Sugar, timu ya Mbeya City kesho wanataraji kushuka tena uwanjani kuwania alama tatu muhimu mbele ya waoka mikate Azam FC kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaofanyika.